Pia ni dini yako ndugu,
Alhamdulillah haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa tabia ambayo kila Muislamu amewajibika kujipamba nayo ni tabia ya kupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo kwamba inajulikana kama alhubbu fillah, kupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala au kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manake hayo ndiyo mapenzi ya uhakika, ndiyo mapenzi ya dhati, ndiyo mapenzi ya kikweli kweli. Tunasisitiza masuala haya alhubbu fillah, kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dunia tunayoishi sasa hivi ni dunia iliyojaa balaa na mitihani na roho za watu zimebadilika. Kwa hivyo ni muhimu tukumbushane kuwa tupendaneni jamani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mapenzi ambayo kwamba yanayofanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mapenzi ambayo kwamba yanadumu. Wa in ba'udat almasafa, hata kama watu watakuwa masafa mbalimbali, wanaishi mbalimbali, lakini nyoyo zao zinakuwa pamoja, watu wanajuliana hali, watu wanakumbukana, kwa sababu mapenzi ambayo kwamba iliyoko baina yao ni mapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni muhimu pia tufahamu kuwa kuna vitu viwili au zaidi ya vitu viwili ambavyo binadamu ukiwa navyo basi watu watakuzunguka, watakuheshimu, watakupa majina makubwa makubwa, boss na kadhalik. Lakini uhakika wa mambo ni kuwa mara nyingi hawampendi yule mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali kwa ajili ya mambo mawili au vitu viwili. Jambo la kwanza ni mali, jambo la pili ni jaha au cheo. Vitu hivi viwili mara nyingi watu watakuta watu wanawazunguka, watu wanawaenzi, watu wanawaheshimu, wanawasifu, lakini mara nyingi watu wanasifu kwa sababu ya maslaha, kuwa watapata mali ambayo kwamba yule mtu aliyeko nayo, au watasaidiwa katika mambo yao kwa sababu yule mtu ana cheo ima katika serikali au katika mji na kadhalika. Kwa hivyo vitu viwili hivi vikiondoka, ndiyo mara nyingi utawajua watu ule undani wao. Manake wanasema you will know their true colors, utawajua manake wao ni watu wa aina gani. Kwa hivyo ni muhimu sana mtu akiwa katika hali ya akiwa na mali na akiwa na jaha, atakapoondokewa na vitu hivi, basi atawajua watu kwa undani zaidi. Utakuta mara nyingi utavunjiwa heshima yako, watu watakuwa wanakukimbia na kadhalika, kwa sababu mapenzi yaliyokuwa baina yako na wao sio mapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ilikuwa ni mapenzi yaliyojengewa juu ya maslahi, kuwa wafaidike na kile ulichonacho au wasaidie na kile cheo chako ulichokuwa nacho. Kwa hivyo unakuta na jambo hili linatokea hata fi mustawa al-usra, hata katika level manake ya family. Utakuta unaweza kuwaona manake watu hata katika level ya family ambao kwamba ilikuwa kama ulikuwa ukiwaangalia, ukiwasaidia, ukiwafanyia kila la kheri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao kama ilikuwa wanachukua vitu hivyo ama unawasaidia wao, wanakuja kwa ajili ya maslahi, basi lao wewe ukaondokewa na mali na cheo, basi utaona mambo manake ya ajabu, watu watabadilika, utashangaa, je, hawa ndio wale ambao kwamba mimi nilikuwa nikiishi nao, nikiwaangalia, nikiwasaidia? Kwa hivyo yote wewe unaambiwa fanya wema na mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii tabia ya kuwapenda watu kimaslahi, maslahi kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya mali, kwa ajili ya cheo, ni tabia mbovu. Maanake ni tabia mbovu kuwapenda watu kwa ajili ya maslahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tofauti tofauti ametufahamisha, akatuelezea min afdali al-a'mali ila Allah alhubbu fillah walbughdhu fillah, miongoni mwa amali ambazo kwamba ni bora zaidi.
Amali ambayo kwamba ni nzuri zaidi ni kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa itatokea kuchukiana pia tuchukiane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kuchukiana kwa ajili ya maslahi. Leo utachukiana kwa sababu ya mali, kwa sababu ya biashara, lakini ni wachache atakwambia mimi namchukia mtu fulani kwa sababu yeye ni tariku swala, kwa sababu yeye ni mlevi, yeye ni mtu ambaye kwamba hataki kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni kadha wa kadha. Kwa hivyo lazima tukipendana tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ikiwa itabidi kuchukiana tuchukiane pia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia inna Allaha yaqul yawm alqiyama, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atasema siku ya Kiyama, aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale ambao kwamba walikuwa wakipendana kwa ajili yangu, kwa ajili ya utukufu wangu. Alyawma adhilluhum, leo nitawaweka katika kivuli changu. Yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo kwamba kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo pia inaelezewa katika hadithi ambayo kwamba sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli, kuna watu saba ambao kwamba imeelezwa katika hadithi ambao kwamba watakaokuwa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, wakati ambao watakuwa na mfadhaiko hali ya juu, jua litakuwa kali, kila mmoja atakuwa anahitaji maana kile kivuli. Katika miongoni mwa watu saba ambao kwamba wametajwa, mmoja wao ni warajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, watu wawili ambao kwamba walipendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, walipendana kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya maslahi. Basi watu hawa Allah anasema atawaweka chini ya kivuli chake siku ambayo kwamba hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Bora uvumilivu kwenye hino dahari, haki alo mwerevu ni mtenda mazuri, ni mtenda mazuri.